Habari, Director Mtamani TV inakuletea mwendelezo wa kampeni ya Back to School, yani turudi shule, kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji, inayoongozwa na taasisi ya Right Way kwa kushirikiana na ofisi ya serikali ya mtaa Bonyokwa pamoja na ofisi ya kata Bonyokwa. Siku ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020 tulifika shule ya msingi Bonyokwa kwa lengo la kusaidia wanafunzi wenye mahitaji. Lakini hapo ndipo alipoibuka kijana Christian.
Mimi naitwa Mwalimu Shauri, ni mwalimu mkuu msaidizi hapa shule ya msingi Bonyokwa. Napenda kumtambulisha kijana wangu anaitwa Christian. Chris ana matatizo kidogo kama tunavyomuona, ana matatizo ya ulemavu wa viungo, lakini katika swala la matatizo ya ulemavu wa viungo sijakuwa sana changamoto katika swala la elimu. Kwa elimu yuko vizuri mno mno mno, mpaka wakati mwingine tunamtoa kwa ajili ya kufanya mashindano kwenda kushindanisha na watu wengine ambao wako vizuri, hawana matatizo yoyote.
Kupitia maelezo ya mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Bonyokwa, Right Way ikaendelea kushinikiza ofisi ya serikali ya mtaa pamoja na ofisi ya kata. Waheshimiwa wote wawili walilipeleka swala hili kwenye meza ya mstahiki meya wa manispaa ya Ilala, naye pia hakuliacha lipite. Mstahiki meya wa manispaa ya Ilala Mheshimiwa Kumbilamoto, yeye aliguswa moja kwa moja na kuamua kuja kuleta msaada shule ya msingi Bonyokwa kwa kijana Christian. Na hizi ndizo shukrani za wazazi na viongozi mara baada ya kupokea msaada huo kutoka kwa Mheshimiwa Mstahiki Meya Manispaa ya Ilala Kumbilamoto.
Kwanza mimi naitwa Angela Eget Kimaro. Mimi ni mzazi wa Christian Samson Rossi. Kwanza natoa shukrani kwa walimu wa shule ya msingi Bonyokwa, hata kwa pia hata kusaidia kuandika, lakini bado hajafikia kuandika. Nashukuru pia hata ushirikiano wenu pia hata viongozi wa juu pia mmeuona, na pia mnaendelea kunisaidia serikali za mitaa, diwani. Nashukuru sana hata kupatia hiki kiti kitanisaidia sana sana. Nashukuru kwa uongozi mnavyoona ninavyoteseka juu ya huyu mtoto, lakini nashukuru na yeye pia mmeona changamoto kwa huyu kijana. Nashukuru sana. Pia nahitaji vitu vingine kwa huyu kijana, kwa mfano mazoezi. Unapoenda kufanya mazoezi kule, changamoto pia mnashindwa hata kufanyia mazoezi kwa kukosekana na kipato. Nikawa naomba pia muangalie tena kuendelea kunisaidia kwenye mazoezi kwa huyu kijana.
Nafurahi kwa tukio hili, kwa viongozi kujitolea kwamba wametekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Pia natoa wito kwa wadau wengine, kwa sababu si huyu pia kuna watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, kuna watoto hawana hata madaftari. Kwa tunaomba wadau wengine pia waweze kujitokeza katika kusaidia hili. Pia nimpongeze diwani, nimpongeze mwenyekiti kwa kazi nzuri waliofanya, kwa sababu bila wao kutupia zile picha sidhani kama meya angeiona. Nawashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Jane Bosco Mgana, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi hapa Bonyokwa. Kwa tukio la leo, napenda kuwashukuru viongozi nikianzia na diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hasa ndo baba mwenye nyumba, na diwani wetu amekuwa akitembea huku na huku kuhakikisha kata yake watu wakoje, lakini amefanikiwa kujua yaliyoko ndani. Lakini kwa hili mmelifanya kubwa, basi muendelee kuangalia na hayo mengine kama kawaida. Ila mwisho napenda kusema mama wa huyu mtoto tunamshukuru sana, hakuweza kukata tamaa hata kidogo. Anambeba mtoto wake toka nyumbani anamleta hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana, kwa sababu angemficha nyumbani tusingeweza kujua kama mtoto ana uwezo kiasi hiki alichonacho. Na ndoto za mtoto anasema lazima afike chuo kikuu. Nasi walimu tumesema tutaendelea kumuendeleza Kumwezesha, kuhakikisha tunamsaidia mpaka ndoto zake zitimie.
Kwa majina anaitwa Shabani Wakati Mariatabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa. Pamoja na hili limeanza katika kulisimamia, kulihamasisha mpaka leo limefika katika hatua nzuri. Lengo kushughulika na watu wote wenye uhitaji na ambao wapo wanahitaji maelekezo mbalimbali kuelekea katika shughuli za kiuchumi, za kimaendeleo na za kimafanikio. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mheshimiwa Diwani, nimshukuru mzazi pamoja na walimu wa shule ya msingi Bonyokwa pamoja na mstahiki meya kwa kusikia, kwa sababu sisi tukipata mambo tunashughulika nayo. Yakiwa tumekwama ama yatakiwa yaende kwenye ngazi ya pili na ipeleka kwa ngazi ya diwani, diwani nayo akaipeleka kwa ngazi ya meya. Leo tumeweza kupata ufumbuzi wa changamoto ya kijana wetu. Ameweza kupata wheelchair ama basikeli itakayomsaidia kutembea. Kwa hiyo tumshukuru na yeye, na tuwaombe wananchi na wadau wengine, changamoto bado ni nyingi, wahitaji bado ni wengi. Wakati wote watakapoleteeni jambo lenye kusaidia na lenye kushiriki ama jambo lolote lenye kushiriki katika shughuli za maendeleo, ni waombe tujitokeze kwa wingi wakati wote. Bonyokwa ni yetu, maendeleo ni yetu, changamoto pia ni zetu, lakini kwa pamoja tunaweza. Asante.
Kwa jina naitwa Bakari Ali, ni diwani wa kata ya Bonyokwa. Viongozi wengi wameongea juu ya kijana wetu huyu Chris. Tulikuja kwenye ziara yetu ya kutembelea wanafunzi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji, lakini hapo hapo tulikutana na mambo tofauti tofauti, changamoto. Tulikutana na changamoto ya Chris na tukaahidi kwamba kuifanyia kazi kwa muda mfupi kutokana na mazingira na uwezo wa huyu mtoto. Kwanza ilikuwa hahitaji kuanza kuleta mambo ya siasa. Kwa hiyo tulifanya kazi, tuliwasiliana na viongozi, tukaweza kutatua, kwa sababu zile changamoto ndogo ndogo basi sisi kwa sisi wananchi wa kata ya Bonyokwa huwa tunazitatua, lakini hiyo kidogo ilikuwa juu ya uwezo wetu, tukaona tushirikiane na wadau mbalimbali nje ya kata. Na hatimaye leo amekuja mstahiki meya na ametuweza kutupatia msaada wa kiti. Lakini pia tusiishie hapo kwamba huyu mtoto bado anahitaji mazoezi. Kuna ada za mazoezi, kama kuna mdau anaweza pia kutuona kwa ajili ya kuangalia changamoto hizi, tumuondolee changamoto kabisa za kushindwa kuandika, kwa sababu sasa hivi anaweza kufanya vitu vingine vyote vya shule kasoro kuandika. Kusoma anajua, hesabu anaweza kufanya, lakini mikono yake inahitaji mazoezi ili arudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo wito wangu kwamba kwa wadau mbalimbali tusiishie hapa kumletea kiti na kuhakikisha kwamba limeishia hapo. Tuendelee kufuatilia na tuangalie tunawezaje kulitatua hili jambo kwa kulimaliza tatizo kabisa. Asante sana.
Wajasiriamali na wananchi mmoja mmoja walijitokeza pia kutoa msaada. Kijana Chris naye alipata muda wa kutoa shukrani.
Asante sana, asante sana baba zangu, kaka zangu kuniletea kiti. Mungu awabarikiwe.
Amen.